Nyie amerudi. Karudi. Jamani, mji huu hivi, unajua ungekuwa umeenda Ulaya.
Hii ni short video ambayo aliiposti Esma Platnumz kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram siku chache zilizopita, akionyesha kuwa na furaha zaidi kuzungumza ujio wa mwanamume ambaye anaonekana kumzungumzia kwa maana ya Coy Mzungu, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tunafahamu tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Esma Platnumz jamani, singesubiri hata Ramadhani iishe. So hiyo video aliambatanisha na maneno ya kuandika, amerudi kaniletea masamaki, madagaa, huyu angeenda Ulaya, huyu angeniletea zawadi za Ulaya kama Zuchu au zaidi. Huyu, yes, tunafahamu Coy Mzungu nyumbani kwao ni mkoani Mara, by the way, kanda ya Ziwa. Na kanda ya Ziwa ni sehemu ambako utajiri wa samaki na mambo mengine ndiko ambako zinatajwa kuweza kuwa ni kupatikana kwa kiwango kikubwa zaidi. Miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza zaidi ni kwamba inawezekana Esma Platnumz ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Coy Mzungu, kwa mujibu wa video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kuwahusisha wawili hao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa wewe ambao unafuatilia. So Coy pamoja na Esma Platnumz wameendelea kuchukua headlines kubwa sana kutokana na short videos ambazo zimeonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusisha wawili hao kutoka katika sehemu ya kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hebu zitizame kwanza short videos, alafu nitakuja kurejea kwa ajili ya kuja kutoa explanation ya uhalisia ambao unazungumza kwamba wawili wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi pengine na Coy Mzungu pamoja na Esma Platnumz.
Nimekwambia sina mpenzi mimi, na wala sikumwomba Mungu anipatie mpenzi mimi.
Mpenzi tena, mbona unaongelea mambo makubwa?
Afu mambo, afu ule mwanafunzi ujue.
Nilitaka kujua nifanyie miujiza, kwa sababu sikutaka kufeli mtihani.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini.
Lakini badala yake baiskeli yangu ikapata pancha.
Hapo nasema nini?
Ndipo nilipokutana na mtu asiye na huruma.
Na
Unaniamini
Aliniambia
umenilizia
na umeniridhia,
ataitengeneza tairi langu, lakini akavuta nywele zangu.
mta. Hapa tunaenda kwenye nini?
nitasubiri sana.
Nimepiga
Ah,
kontena ya chakula.
ile nyimbo nadhani Zuchu ndo anaimba kwa passion kuliko Diamond.
Kwani?
Eh?
Kwani?
Sasa si Zuchu mwanamke. Mwanamke si ndo anachamba wenzake.
Kwa hiyo na mimi niimbe unanipenda
Mondi ya
Mlango ulikuwa umefungwa.
mimi.
So hizo videos kama ambavyo umezitizama zinaibua maswali mengi sana kwa baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanatoa maoni yao. Wengine wanasema sio sahihi kwa Esma Platnumz ambaye ana mtoto wa kike ambaye age yake inasogea kwenye kupevuka, alafu anafanya matukio ya namna hii tena hadharani na mtoto wake anaona kwenye mitandao ya kijamii. It is too bad kwake yeye. Watu wakaenda mbali zaidi, wakawa wanajaribu kuoanisha matukio mbalimbali ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa hasa kwake yeye kama Esma Platnumz ambaye tunatarajia kusema kwamba yeye huenda akawa ndio kioo cha jamii katika mazingira ambayo nadhani watu wengi zaidi wamekuwa wanajaribu kuweza kuyazungumza. Lakini unaona kabisa ni kama ni watu ambao tayari wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa tag zile ambazo zilikuwa zinazungumzwa kumhusisha Esma Platnumz na hata short videos ambazo zinaonyesha watu hao wawili. So ni kama wamebadilishana hivi. Kaka Diamond Platnumz anaenjoy kwenye maeneo yake na dada pia naye anaenjoy kwenye maeneo yake. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanajaribu kuvioanisha katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. Kwa hiyo ambaye unaendelea kutufuatia Right About Now kupitia hapa kwenye YouTube and so on, hii ni moja kati ya stories kubwa zaidi ambazo zimeweza kujitokeza kati ya Coy Mzungu pamoja na Esma Platnumz, na short video hizi zinaainisha kwa namna gani hawa watu wanaonekana kuweza kutaja kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, licha ya kuwa wanasema lisilokupata inawezekana likaja likakupata kwa nyakati nyingine zaidi ili kuweza kuweka misawazo sawa. So nadhani ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi yake kubwa zaidi kibongobongo, na hata watu wengine pia wamekuwa na namna ya kuweza kuzungumza. Unajua kila mtu anajaribu kuangalia, hiki vipi bana, mbona kama jambo fulani hivi ambalo linaonekana kuwa sio sawa kwenye kiwango kile. Lakini ukitizama mazingira, ukatizama namna ambavyo kila mmoja amekuwa anajaribu kuweka reaction zake, unaona kabisa kama kuna kitu ambacho kinaongelewa zaidi. So hiyo ni moja kati ya stories ambazo zinaendelea kuhusisha Esma Platnumz Pamoja na Coy Mzungu ambao wanatajwa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi right now. Kwa wewe ambao unaendelea kuitizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube, na uulize hivi Tahia ana miaka mingapi huyu mwanamke au Esma anawafunza nini watoto wake hiki jamani, kutokana na sehemu ya kile ambacho anakifanya. Haki by the way, unaweza kuwa unawahurumia pia watoto wake. Wanasema Ulaya angepokonya watoto kwa tabia ambayo ameshare kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonekana total sio nzuri kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana. Yani sometimes kuna vitu vizito sana ambavyo unaweza kuwa unavizungumza. Sasa Esma Platnumz of course inaonekana ni dhahiri hapo kwenye mahusiano na Coy Mzungu. That's how ameonekana kuweza kutupia some videos kupitia kwenye mitandao na watu mbalimbali wanajaribu kuweza kutoa comment katika sehemu ya kile ambacho kinazungumzwa. So guys, tuachie maoni yako hapo chini, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinamhusisha Esma Platnumz pamoja na Coy Mzungu ambao wanatajwa kama wapo kwenye huba la kiwango fulani hivi cha daraja la VVIP? Kwako wewe mtazamaji ambao unatizama, na maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare.